Na sasa mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia chapa za zamani nchini China zinavyokumbatiwa kwenye fursa mpya za uvumbuzi. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika miaka ya karibuni, chapa za zamani za nchini China zimejitahidi kuendana na maendeleo na mwelekeo wa kisasa, huku zikilinda urithi wao wa thamani, zikiweka nguvu mpya na uhai katika maendeleo yao ya muda mrefu. Wuyutai Tea iliyoanzishwa mwaka 1887 ni awamu ya kwanza ya chapa za zamani za thamani za China iliyotambuliwa na Wizara ya Biashara. Katika miaka ya hivi karibuni, chapa za chai zimeendelea kufanya uvumbuzi na kuzindua bidhaa mpya ambazo nyingi zimepata umaarufu. Katika duka la Wuyutai Tea lililoko kwenye mtaa wa Qianmen wa eneo la biashara katikati ya Beijing, mara nyingi kuna foleni ndefu ya watu wanaosubiri kununua ice cream yenye ladha ya chai iliyobuniwa na mgahawa huo wa chai. Licha ya ice cream, bidhaa nyingine maarufu za chapa hiyo ni pamoja na biskuti zilizotengenezwa kwa chai na maandazi yaliyofungashwa yanayokumbushia misimu 24 katika kalenda ya Kichina ambazo zimekuwa maarufu sana hivi karibuni, zikichukuliwa kama zawadi kwa familia na marafiki wakati wa sikukuu ya Spring. Chapa nyingine maarufu ya vinywaji baridi, Beibingyang ama bahari ya Arctic, imeendelea ladha za aina mbalimbali na majaribio ambavyo vimepokelewa vizuri na wateja wazee kwa vijana, hususan vijana katika miaka ya karibuni. Katika bustani ya Beibingyang iliyoko Daxing, kusini mwa Beijing, watu wanaweza kuonja soda zilizotengenezwa kwa matunda. Wanajaribu kutengeneza vinywaji wao wenyewe, kupata zawadi nzuri za dubu Beibingyang na kucheza katika bustani hiyo wakiwa na watoto wao. Haya kwa leo, kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.